Kwa sababu mimi naamini haya utafanikiwa kumpelekea na Mheshimiwa Rais kama mwakilishi wake, na ni vizuri ufahamu ni vitu gani viko kwenye mioyo ya watu. Watu wanaenda mahakamani, mnawakamata na jeshi la polisi likiwa na nembo, wakiwa na uniform, mnawapeleka polini kwenda kuwavunjavunja miguu, kitendo ambacho hata wakoloni hawakufanya. Watu wana maumivu ya muda mrefu. Mheshimiwa DC, mwaka 1885 na 84 kuna Watanganyika walikubali kutawaliwa na wazungu, lakini baadaye kilitokea kizazi kikakataa. Hiki ndicho kizazi cha sasa ambacho kimekataa. Chaguo ni moja, Mheshimiwa DC, chaguo ni moja tu, ni watawala kukubali kubadilika, waendane na wakati uliopo. Kwa sababu gani? Hakuna anayeweza kushindana na ukuta. Huu ni ukuta, huu ni muda. Watu wanataka mabadiliko, hawawezi kuvumilia tena. Wacha nikwambie, mimi tarehe 29, wewe unafahamu mimi sikuwepo. Na sikuwepo kwa sababu nilikuwa sitaki kuwepo. Niliondoka kwa sababu ya kuponyesha roho yangu tu. Wenzangu wanakamatwa. Tangu lini unakamatwa na jeshi la polisi? Siku 7 watu hawajui mahali ulipo. Na kushukuru ulinisaidia japo sikuwepo. Wamekamata watu wetu Msua. Nampigia RPC.
Sasa mimi nataka unisaidie tu, uambie cooperation ambayo ipo kati ya ofisi yangu na wewe.
Ndo naisema.
Waambie ili waelewe.
Mimi nikiwa sipo, wamevamiwa vijana wetu kwa uchonganishi tu wa itikadi, kwamba ili hapa kuweze kuwa na amani, watu wamepeleka orodha ya vijana wa Chadema kwa sababu itikadi yao kwamba wanapaswa kukamatwa ndio amani itakuwepo. Wanavamiwa watu usiku, wanapelekwa na majeshi na polisi, watu wakiwa na uniform. Siku 7 hakuna mtu anayejua walipo. Nimetumia mbinu zangu zote kujua watu wameshikiliwa kwenye kipindi gani, kwenye kituo gani. Hakuna. Mwisho nikalazimika kujisalimisha kwako, kukumbushia urafiki ambao haukupaswa, kwa sababu wewe unafanya kazi ya jamhuri, sio kwa sababu ya urafiki. Ndipo ulipokuja kusaidia baada ya siku 7 kuja kuleta wale watu. Kwani sheria ndivyo inavyosema. Mwananchi anasema uhuru ni pamoja na kuheshimu katiba na sheria. Dola inaheshimu katiba, inaheshimu sheria. Sheria gani kwenda kumkamata usiku mtu na bado hutaki kumwambia mahali alipo? Sasa tunawezaje tukatoka mahali hapa? Mheshimiwa DC na nyinyi wateule ambao mnamwambia rais, kwanza mna bahati mbaya moja, hamjui ukweli, na ndio maana kila mtu akisimama anajichanganya. Wewe unasema Lasi pale, unasema Lasi ndiye aliyeanzisha maandamano. Mama wakati anaapishwa anasema watu walitoka nje. Tukuamini wewe, tumwamini mama? Mnasema watu wametoka nje. Watu wametoka nje wapi? Watu ni wa hapa hapa. Tutatoka hapa kwa kuwa wa kweli. Tendeni haki. Nilikuja ofisini kwako, unauliza hapo, unasema mimi na wanachama wangapi? Sasa wacha nikupe data. Mwaka 2014 wewe ukiwa upo hapa na mimi nikiwa sipo. Hii Sumbawanga hii yenye mitaa 166, Chadema tulishinda mitaa 106. Uongo ukweli? Sasa unasema Chadema haipo. Kama haipo, usitenge mpira kati hapo upigwe. Uone ngoma itakuwaje. Tulipata mitaa hiyo kata 19 mwaka 2014 tulishinda kata 10, nyinyi mkabaki na 9. Nani mwenye nguvu hapa kati ya Chadema na CCM? Jaribu. Na wakati mwingine ukikwambia wewe mbule, yawezekana hata mimi wakiniweka hapo nitakuwa mbaya kuliko wewe. Kinachotusumbua ni mifumo. Nchi gani inaweza ikawa na mfumo wa vyama vingi? Leo waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu wa tatu ndani ya nchi, anaweza akafokewa na katibu mwenezi wa CCM. Hiyo ni mama pale Upendo dadangu. Nakata amekata watu wote nyinyi mliogombea. Huyu ndiye amewakata huyo. Mkurugenzi wetu huyo. Amewakatilia mbali huyu, anasema sijui hajui kusoma na kuandika, huyu sijui ni Joseph sijui nani. Wote wamewakata. Lakini ukiwaza hatafanya nini? Kwa sababu akizubaa hatakuja mwenyekiti wa CCM, watampigia kura kutokuwa na imani naye, wanamuondoa hapa. Tuna katiba mbovu na mwambieni mama, katika njia pekee ya kutuondoa hapa tulipo, njia ni moja tu.
Lazima turudi kwenye rasimu ya mzee wetu Warioba, twende tukaianzie pale ili nchi iweze kurudi kwenye amani. Tukatenganisha mamlaka. Njia ni hiyo tu. Tutamlaumu hata mama Samia tunaweza tukamuona wanatuambia ni kiongozi mkubwa sijui wa muhimili. Wale CCM kamati kuu akimzunguka hana chake. Kwani Jumba kutoka kule ni CCM akaja kuachia urais pale na nili pale Dodoma? CCM imejifungamanisha na dola. Ndio shida, sio hawa. Ni lazima mapambano yaendelee mpaka CCM ijitenge na dola. Wakubali waje uwanjani tupambane. Mwenye hoja, mwenye mawazo, watu wamchague. Hatuwezi tukakaa kwenye mawazo ya kikoloni. Wakoloni walikuwa wanatuambia Afrika hatujawa tayari kujitawala. Ukimsikiliza katibu wangu hapa na mwenezi watakwambia Chadema wajawa tayari kujitawala. Sawa, wacha wananchi waamue. Kwani nyinyi mnamzidi Mungu? Mungu watu walivyokataa wachagulie kiongozi, si walichagulia? Kwa hiyo nyinyi mna akili kumzidi Mungu? Sasa ni lazima mwende mnapokuwa mnaongea na watu, njia pekee turudi kwenye rasimu ya katiba. Twende tukatengeneze katiba ambayo wewe leo unapokuwa mkuu wa wilaya unawajibika moja kwa moja kwa wananchi badala ya kikundi cha watu. CCM wewe umesema kwamba sijui wanasema ni wakoloni weusi. Sio wakoloni weusi CCM. Wana tabia za kikaburu kabisa. Tarehe 16 mwezi tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1977 76 Afrika Kusini Soweto, wanafunzi wakiwa wanaandamana, jeshi la makaburu liliua watu wengi sana pale, wanafunzi watoto wadogo zaidi ya 400. Leo miaka mingi imepita, nchi imepata uhuru, tunarudia kwenda kushambulia watu bure. Lazima turudi katika ukweli, na kusema ukweli sio dhambi. Tusianze kutafuta mchawi wakati wachawi ni sisi wenyewe. Mnasingizia watu wa nje. Watu wa nje ndio wamemteka Polepole. Watu wa nje ndio wameenda kumchukua Kipanya pale. Mwaka wa pili Kipanya hayupo, ana mtoto anaumwa sikoseli. Nyinyi mnahurumia magari. Of course yule alikuwa anasema vibaya, lakini ndio ukweli. Wewe unahurumia mwenda kasi? Hurumia mtoto anayeishi na sikoseli, amjui babake alipo. Tukiwa wa kweli tutalisaidia taifa. Tukiendelea na unafiki, nataka nikwambie, mimi juzi wakati nakutafuta mwanzoni sikujua, na nilihisi kama vile tarehe 9 watu wanatania, ila kadiri ninavyosoma hiyo saikolojia, tusijidanganye. Kwani nchi ikienda lockdown watu wanajua madhara hayo. Unasema tunafuga kuku, baada ya maandamano chakula cha kuku hapa kipo, kuku anakufa, watu wanapoteza mtaji kwa sababu ya kiburi cha watawala. Umekaa na rasi pale. Siku ile nimekuja ofisini kwako ukaniambia mkono usiwe na shida, anayeenda kusikiliza rufaa zako ni mwanasheria, ni mchungaji. Nikamwambia watu wataleta vurugu, akasema hapana, mimi namwamini ni mwanasheria wangu. Huyu mzee huyu aliyekaa hapo ni mchungaji. Alienda kuandika barua za rufaa, anasema uamuzi wa rasi unabaki pale pale kama ilivyo simba kileleni. Ni kiburi cha namna gani hicho? Watu mnakuwa na viburi vilivyopitiliza kwa sababu ya madaraka. Unawezaje ukamjibu mtu kwa namna hiyo? Sasa tutatokaje hapa? Kwanza, hatua ya kwanza uliyoichukua, kuwasikiliza watu, ujue wanawaza nini na nini kitakachotokea. Lakini pili ni kuwa wa kweli. Mimi naombe vijana wenzangu, of course wanajaribu kusingizia Chadema, lakini mimi siamini kama ni Chadema. Tutumie kila mbinu inayowezekana kuhakikisha kwamba tunaweza tukailinda amani, lakini bila kujifanya mafara. Nimemaliza.